Bado tuko katika uchanganuzi wa sentensi na tuko katika kielelezo cha mstari. Katika kipindi kilichokwisha tuliangalia uchanganuzi wa sentensi sahili, lakini leo tutaangalia uchanganuzi wa sentensi ambatano kwa njia ya mstari. Tuna mfano wa sentensi ambatano tunastahili kuichanganua kwa njia ya mstari, na sentensi yenyewe iko ubaoni. Sentensi inasema, baba analima shambani na mama anapika jikoni. Baba analima shambani na mama anapika jikoni. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuichanganue sentensi hii kwa njia ya mstari. Tuichanganue sentensi hii kwa njia ya mstari. Tutaichanganua vipi? Tutaichanganua kama ifuatavyo. Kwa hiyo tutasema sentensi hii ina kundi nomino na kundi tenzi, na sentensi ni mbili zilizounganishwa kwa kiunganishi. Kwa hiyo utaandika kundi nomino, utafungua mabano. Katika kundi nomino kuna nini? Kuna nomino. Utafunga mabano yako, alafu utaandika alama ya kujumlisha. Katika kundi tenzi kuna nini? Kuna kitenzi. Baada ya kitenzi kuna kielezi. Utafunga mabano yako, alafu utaandika kiunganishi. Kiunganishi chetu ndio hiki na, alafu utaanza sentensi ya pili, utaandika kundi nomino, na katika kundi nomino tuna nomino ambayo ni mama, alafu tuna kundi tenzi. Katika kundi tenzi tuna kitenzi ambacho ni anapika, alafu tuna jikoni ambacho ni kielezi. Jikoni ni kielezi cha mahali. Hivyo ndivyo tunapoichanganua sentensi ambatano kwa njia ya mstari. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa, unaanza kundi nomino. Kwa kundi nomino unaangalia kuna nini katika sentensi ya kwanza. Katika kundi nomino kuna baba, kuna nomino baba. Kwa hiyo unaandika hapa nomino ndani ya mabano, alama kujumlisha. Unakwenda kwenye kundi tenzi, unaangalia kwenye kundi tenzi kuna nini katika sentensi ya kwanza. Unaona, unaandika kuna kitenzi ambacho ni analima, kuna na kielezi ambacho ni shambani. Baada ya sentensi ya kwanza kuna kiunganishi. Kiunganishi chenyewe unakiandika hapa baada ya alama kujumlisha, unaandika kiunganishi, alafu unaandika alama tena kujumlisha kwenye kundi. Unaanza sentensi ya pili. Sentensi ya pili kwenye kundi nomino tuna nini? Tuna nomino ambayo ni mama, unaandika hapa chini mama. Unakwenda katika kundi tenzi, unaandika alama kujumlisha kundi tenzi. Kwenye kundi tenzi kuna nini na nini? Kuna anapika na jikoni. Anapika ni nini? Anapika ni kitenzi, unaandika hapa kitenzi, alafu alama kujumlisha. Jikoni ni nini? Kiandika hapa kielezi. Hivyo changanua sentensi ambatano kwa njia ya mstari. Hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi tano kwa njia ya mstari. Tunaelewa mpaka hapo, lakini ni kitu rahisi sana, ni kitu rahisi sana. Ukifuatilia kwa makini unaweza ukapata. Tuangalie sentensi ya pili. Tujaribu kuchanganua sentensi ya pili kwa njia ya mstari. Tuiandike hapa juu, tuiandike hapa juu, tuiandike hapa juu.
Naam, sentensi ya pili ndiyo kama unavyoiona. Sentensi inasema wavulana wanacheza mpira uwanjani ilhali wasichana wanatazama runinga sebuleni. Wavulana wanacheza mpira uwanjani ilhali wasichana wanatazama runinga sebuleni. Tuichanganue sentensi hii kwa njia ya mstari. Tutaichanganua vipi? Utaanza kwa kuandika sentensi hii. Inaanza kwa kundi tenzi, kundi nomino, samahani. Kwa hiyo utaandika hapa kundi nomino. Katika kundi nomino kuna nini katika sentensi ya kwanza? Kuna nomino wavulana. Kwa hiyo utaandika hapa nomino. Nomino hiyo ni wavulana pale. Alafu tuna kundi tenzi. Alafu tuna kundi tenzi. Katika kundi tenzi tuna nini? Tuna wanacheza mpira uwanjani. Kwa hiyo wanacheza ni kitenzi, mpira ni nomino, uwanjani ni kielezi. Hiyo ni sentensi ya kwanza katika sentensi hii ambatano. Alafu tuna kiunganishi. Baada ya kiunganishi tunaingia katika sentensi ya pili. Sentensi ya pili, kundi nomino, tuna nini? Tuna nomino ambayo ni wasichana. Katika kundi tenzi tuna nini? Tuna wanatazama runinga uwanjani. Wanatazama, wanatazama kundi tenzi. Andika kundi tenzi, alafu wanatazama ni kitenzi, runinga ni nomino, sebuleni ni kielezi. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi ambatano kwa njia ya mstari. Ukifanya hivi utakuwa umekamilisha zoezi lako la kuchanganua sentensi ambatano kwa njia ya mstari. Naam, tuko pamoja mpaka hapo? Tuangalie mfano wa tatu haraka haraka. Tuangalie mfano wa tatu haraka haraka. Tuangalie mfano wa tatu haraka haraka. Hapo kuna sentensi ambatano. Hapo kuna sentensi ambatano ya tatu ambayo tutaiangalia leo. Sentensi inasema dada yetu amepita mtihani vizuri. Dada yetu amepita mtihani vizuri ilhali kaka yetu ameanguka. Dada yetu amepita mtihani vizuri ilhali kaka yetu ameanguka. Tuichanganue sentensi hii kwa njia ya mstari haraka haraka. Tutaandika kundi nomino. Katika kundi nomino kuna nini katika sentensi ya kwanza? Dada. Dada ni nomino. Kuna nini tena katika kundi nomino? Kuna yetu ambacho ni kivumishi. Utaandika hapa kivumishi. Katika kundi nomino tumemaliza. Tutaenda katika kundi tenzi. Katika kundi tenzi nako kuna nini? Amepita mtihani vizuri. Amepita ni nini? Amepita ni kitenzi. Aya, mtihani. Mtihani ni nomino. Vizuri, vizuri ni kielezi. Tunafunga kundi nomino letu. Baada ya hapo tuna kiunganishi.
Baada ya hapo tuna kiunganishi na kiunganishi chetu ni ilhali. Baada ya ilhali tuna sentensi ya pili na sentensi yenyewe ni kaka yetu ameanguka. Kwa hiyo kundi nomino ya sentensi ya pili ni nini? Katika kundi nomino tuna nomino ambayo ni kaka yetu ni kivumishi, na katika kundi tenzi tuna nini? Katika kundi tenzi tuna kitenzi. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyostahili kuchanganua sentensi ambatano kwa njia ya mstari. Hivyo ndivyo tunavyostahili kuchanganua sentensi ambatano kwa njia ya mstari. Kwa hiyo ukiangalia, ukifuatilia vizuri mifano yetu utaona ni kitu chepesi, ni kitu rahisi. Kwa hiyo nakuomba fuatilia mifano hii vizuri na utaona kwamba uchanganuzi wa sentensi kwa njia ya mstari, sentensi ambatano, sio jambo gumu, ni jambo jepesi sana na ni jambo rahisi. Wanasema ni jambo jepesi na ni jambo rahisi. Ningependa nikuache na zoezi baada ya mifano hii mitatu. Naamini ukifuatilia vizuri utakuwa umeelewa. Ningependa nikuache na zoezi dogo tu ulifanye ili ujitathmini kama umeelewa sentensi ambatano katika kielelezo cha mstari au la. Fanya zoezi hili na baada ya hapo utajitathmini na utajijua kama umeelewa ama bado. Zoezi lenyewe ni kama ifuatavyo. Nifanyie hili zoezi, jifanyie mwenyewe hili zoezi ili uone kama umeelewa au la. Nambari ya kwanza, wanafunzi walifika shuleni mapema ilhali mwalimu wao alichelewa. Hiyo ni sentensi ya kwanza. Nichanganulie sentensi hii kwa njia ya mstari au kwa kielelezo cha mstari. Sentensi ya pili, darasa letu lilifagiliwa jana ilhali lao halikufagiliwa. Darasa letu lilifagiliwa jana ilhali lao halikufagiliwa. Tupate sentensi ya tatu haraka haraka.
Sisi sote tutaenda Mombasa na wao wote wataenda Kisumu. Changanua sentensi hizi kwa njia ya mstari. Naamini utakapofanya zoezi hili utakuwa katika nafasi nzuri ya kuelewa uchanganuzi wa sentensi ambatano kwa kielelezo cha mstari. Tutakomea hapa, lakini ningependa kukuomba usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata mafunzo mengi zaidi katika lugha hii ya Kiswahili.